Ukimya na hali ya sintofahamu ndiyo mandhari tunayokumbana nayo katika kijiji hiki cha Emarenyo kilichoko maeneo ya Butere. Nyuso hizi ni ishara tosha kuwa kamwe hawatawaona tena wapendwa wao walioangamizwa na afisa mwenzao. Mzee Jafet Malika aliwapoteza mwanawe Alfred Habeko pamoja na mkewe Karen Awiti katika mkasa wa Shiasala.
Wape ushindi Mungu Baba wetu, wape ushindi, wape ushindi.
La kuhuzunisha zaidi ni kuwa mwana wao wa miaka 8 alitizama wazazi wake wakivuta pumzi ya mwisho usiku ule.
Sijui watoto kama wataweza kurecover kwa sababu huyo kijana wake mkubwa ni mtoto ambaye ako na miaka karibu 8 hivi na aliona wazazi wake wakiuawa. Kwa hivyo nahofia sijui kama ataweza kuwa nafuu ama kama atakuwa namna gani.
Kwa sasa wanaishi na nyanya yao ambaye bado hajaamini yaliyomfika mwanawe na mkewe.
Kwa hiyo miaka yote ambayo wameishi pamoja, hao watoto walipendana sana. Ndiposa hata pengine Mungu ameona wafe siku moja. Walipendana sana na hata watoto ambao wamezaa wanawapenda sana.
Wawili hao walikuwa miongoni mwa maafisa waliouawa na mwenzao katika kambi ya askari ya utawala ya Shiasala. Ni hapa ambapo tendo hilo la kinyama lilitendeka. Kwa sasa jamii ya waasiriwa ina matumaini kuwa serikali itawasaidia gharama ya mazishi, huku wakiiomba kuwapa mafunzo na vifaa vya kisasa maafisa wa polisi. Mudasia Muhambe, Nipashe Wikendi.